Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Kama kawaida yetu, kama kawa, lazima sisi tukufikishie taarifa kwa muda mwafaka na kwa muda ambao ni sahihi, taarifa zikufikie. Kitu ambacho sasa hivi tena mtandaoni kina trend huko Instagram, TikTok pamoja na Facebook, mitandao yote ya kijamii ni kumuhusu Dotto Magari. Kwa kipindi cha nyuma hapo kuna vitu vimezua kwamba Dotto Magari ni mwasilika, Dotto sio ana ukimwi, Dotto ana maradhi, vitu vingi sana vimezuka. Ni vitu ambavyo vimetokana na uzushi wa watu na dhahiri shairi kwamba Dotto Magari amezilisha kwamba yeye sio mwasilika, bali tu yeye aliandaa kama mbinu akawapanga watu akaenda akashoot ile video ambayo aliposti huko hospitalini kwamba yeye kweli anaumwa amezidiwa, akaenda kushoot ile video. Make sure kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend, kituo cha habari, kituo cha matangazo. Sisi lazima tukufikishie taarifa kwa muda mwafaka na kwa wakati ambao ni sahihi kwako kuzipokea. Dotto Magari sasa hivi ni amejizulia umaarufu cha kwanza, na cha pili amepewa vitu mbalimbali kama zawadi, gari, amezawadiwa vitu vingi sana. Tumeona hapo mtandaoni kwamba kuna watu ambao wanamuonea huruma, kuna watu ambao wanamuonea huruma, kuna watu ambao tu yani kwamba wamefurahishwa tu na hicho kitendo ambacho amekifanya. Na kuna watu wengi ambao yani wamefanya kwa ajili ya maisha yao. Kuna watu ambao tu yani wamefanya ili mradi tu wamstiri, labda wanajua kweli mtu ameumwa au vipi, hatujui. Na tumeona wapinzani wake kina Issa Tambu, kina Mwijaku na wengine wengi kama kina comedian wakaanza kumchamba kweli yeye ni mgonjwa au vipi. Lakini sasa yeye ameamua kuweka wazi kwamba yeye sio mgonjwa, bali yeye alipanga trick na watu wake, akaamua waende wakaishuti ile video, wakaenda kushuti hospitalini, wakaandaa kama trick ya kwamba kweli Dotto Magari ni mgonjwa, lakini sio mgonjwa, hana maradhi yoyote. Na hizi taarifa ambayo tunakupatia sasa hivi ndio imetoka kutoka sasa hivi kwa Dotto Magari, kwa mdomo wake amezilisha yeye sio mgonjwa na wala hana maradhi yoyote, hana upungufu wowote kwenye mwili wake, bali tu ni kitu ambacho alikiandaa kweli ili wajipatie pesa. Tumeona hata nani yule Mwijaku amejaribu na yeye kufanya trick ya kwamba na yeye amefukuzwa si kwenye jengo lake, sio amenunua kiwanja ambacho hakina hati, si yani vitu vingi, na yeye amejaribu, lakini Dotto Magari ndo mtu ambaye alijaribu na akaweza, na pia amejizulia maumaarufu sana, amekusanya pesa, amewateka Watanzania kiukweli, yani amewateka kiakili. Kuna vitu ambavyo vilihuzunisha. Kwanza mimi mwenyewe nilihuzunika sana kupokea taarifa za kwamba Dotto Magari ameathirika, si Dotto Magari ya maradhi, ni kitu ambacho kimenifanya nihuzunike. Kama unavyoona hizo picha ambazo zinapita pita hapo, unaona kabisa unaona hiyo gari ambayo ni kama amepewa zawadi, unaona hizo pesa midola. Dotto Magari sasa hivi anaishi maisha mazuri kikweli. Ila ni aibu kubwa kwa taifa letu, kwa sababu wewe kama mtu kama huyo mkubwa afa anajielewa kabisa, kwa nini ufanye hivyo? Hujui kwamba kuna watu ambao wapo nyuma yako. Mtu mkubwa kama huyo anataka afundishe watu wadogo ambao ni maarifa ya kuishije na watu, maarifa ambao yanaeleza maadili ya kwamba watu tunaishi hivi, lakini yeye ameamua kubuni njia ya kutafuta pesa kirahisi na kufanya, na imemuingizia pesa. Kwa nini afanye hivyo? Lakini kuna njia halisi kabisa za kutafuta pesa, yeye ameamua kuchagua hiyo njia ili muingizie pesa. Kwa nini? Why? Wewe kama mtazamaji, mfuatiliaji wa Jado Trend, una cha kumshauri nini Dotto Magari? Unaweza uka comment hapo, ukashare kwa watu ambao wapo karibu na wewe, wanaweza kukusaidia ili tuweze kujua wote kwa nini Dotto Magari afanye hivyo. Tunajua wazi kabisa ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye ni winga, sio magari, ni dalali wa magari. Ni pesa ambayo anaingiza hata 500,000 kwa siku. Kwa nini abuni njia ambayo ni potofu, yani ina imani za ki nani? Ina imani za, yani tuseme imani za nani nje na maadili ya Kitanzania kweli, yani njia ambayo kwanza wewe unajizalilisha, mzee kama wewe umefikia umri kama huu, huwezi ukafanya hivyo. Kama una cha kumshauri hapo unaweza uka comment, ukashare kwa marafiki zako. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification ili tuendelee kupatia vitu vizuri kutoka Jado Trend. Tupo na wewe, lazima tukufikie. Ni mzee ambaye anajiheshimu, mzee ambaye anaheshimiwa na watu mbalimbali, alafu isitoshe yeye ni babu kweli, tunamheshimu kama babu. Inakuwaje yeye atafute njia ambayo Sio sahihi, yani ni nje na maadili ya Kitanzania kwamba mtu yeye aanze kublandi kwamba yeye ana maradhi. Kwa nini afanye hivyo? Ni kitu ambacho sisi kama wajukuu wake, kama si wa Tanzania, ni kitu ambacho yani hakina mission ya kwamba kinawashawishi watu au ni utafutaji. Kama ni utafutaji watu waambie na sisi tufanye ili tuendelee kupata pesa. So wenyewe ndio wanaruka na brand, afu wengine sisi tunateseka na umaskini. Babu kweli kazingua hapo. Wewe kama mtazamaji una cha kumshauri nini? Unaruhusiwa kucomment na unashare kwa marafiki zako ili tuendelee kufurahi wote, tunapata taarifa ambazo zinatokea na ambazo bado hazijatokea, lakini sisi lazima tunahakikisha lazima zikufikie wewe kama mtazamaji wa Jado Trend. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili taarifa zikitoka tu zikufikie kwa wakati mwafaka. Babu kweli hapo amezingua. Kama unavyoona hapo magari ambayo yanapita no, kwenye picha mjongeo unaona kabisa gari, kuna dola, kuna nyumba. Dotto sasa hivi ana maisha mazuri zaidi ya maisha ambayo alikuwa anaishi, na hakuishia hapo, ameamua kumfuata Diamond Platnumz na kumuomba msaada. Baada ya hicho kitu kutokea, ameamua kumuomba kama msaada kwamba blaza, nisaidie kitu fulani, si unajua ilitokea hivi na hivi. Kuna vitu vingi wameongea, lakini Dotto Magari hapo amezingua. Sisi kama watazamaji, sisi kama Watanzania, watazamaji, wafuatiliaji wa hizi habari, hatujapenda. Au wewe mtazamaji umependa labda, wewe kama mtazamaji labda umependa, unaweza ukasema hapo kwenye comment section, ukasema kwamba maoni yako, uka comment, ukamshauri, maana na yeye anafuatilia sana hizi taarifa, lazima zitamfikia yeye kama babu hapo. Yani bado tunamsemea kweli. Ama kama yeye ugonjwa umekuwa biashara, basi tuambizane kwamba sasa hivi ukiumwa ni biashara, kusudi na sisi tufanye kama hiyo ni biashara, labda ni ubunifu wa njia za utafutaji, na sisi tubuni njia yetu ili tupate pesa. Tumeona kabisa ilivyotokea hilo sekeseke la kwamba Dotto Magari anaumwa, Mwijaku na yeye akaamua kutrendisha kitu chake kwamba hata mimi nimefukuzwa kwenye nyumba yangu ambayo nilikuwa ninaishi, nimenunua nyumba ambayo haina hati. Ni kitu ambacho yani ni cha ki, yani ni cha kipo nje na maadili. Kama watu wakubwa kama hao wameamua kufanya hivyo, je, vijana wanafundisha nini? Tunamjua babu ni mtu wa vijembe, anarusha maneno kweli, watu wanatia moyo, watu wanawashauri. Hakuna mtu ambaye hamjui Dotto Magari. Tunamjua kabisa Dotto Magari ni mtu ambaye anashauri watu, anaongea maneno ambayo yanasihi, lakini sasa imefikia stage yeye ndo amekuwa kipaumbele, amekuwa mstari wa kwanza kwamba watu ndo wanawapotosha. Afu ameamua kutangaza kabisa kwamba wabongo ni washamba sana, tena vichogo, hawana akili. Yeye babu ndo ana akili kweli. Hapo katupiga kwa pesa ambazo amezikusanya kama hizo dola, amepewa tena gari jipya kwa ajili ya mahitaji ya kwamba si unajua mtu ambaye ni mwenye maradhi kama hayo lazima upewe usafiri. Yeye kama babu hizo pesa kwa ajili ya mahitaji, na akaambiwa azingatie sana mazoezi, afu leo ameweka wazi kwamba yeye sio mgonjwa. Ni kitu ambacho kinasikitisha, ni kitu ambacho ni kibaya sana kwake yeye, yani ni kitu ambacho hakifai. Make sure tu kwamba kama unataka kuendelea kupata hizi taarifa nzuri kutoka Jado Trend, make sure kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni kituo cha matangazo, sisi ni kituo cha habari. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili si taarifa ikitoka tu ikufikie moja kwa moja. Hatuwezi kukubali tukuache nyuma hata muda, hata kama huo ni usiku wa manane. Tukutane wakati ujao. Bye bye. Sisi ni wewe na wewe ni tukiachana na hayo, hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uende kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Una cha kumshauri nini babu yetu? Babu kama babu, una cha kumshauri nini? Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification, na unaruhusiwa kucomment pamoja na kushare kwa marafiki zako ili na wenyewe waendelee kuona haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi mtandaoni, kwamba Dotto Magari tena ameamua kuweka wazi kwamba yeye sio mwasilika, ni mtu ambaye anageuza geuza vitu, na kama tulivyoona juzi juzi, ametangaza kwamba yeye ni mwasilika tena yupo hoi. Ni kitu ambacho kweli bado si kinatutia wasiwasi mpaka muda huu.
Tunahakikisha kabisa kwamba Dotto Magari lazima ukweli tujue wote kuhusu yeye, labda kuna vitu bado anatuficha au alikuwa amefanyaje, lakini hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata hizi taarifa nzuri. Sisi lazima tukufikishie taarifa kwa wakati na zitakufikia kwenye ubora hali ya juu. Kila kitu ambacho kinatokea sisi lazima tukufikishe kwako. Kitu cha kukugusia kabisa ni kwamba hakikisha umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata vitu vizuri kutoka Jado Trend. Sisi ni wewe na wewe ni sisi. Tunahakikisha taarifa zote zinakufikia. Bye bye.